Kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Hicho ndicho kichwa cha wiki iliyopita ama teme ya wiki iliyopita. Mwalimu akagusia akasoma katika kitabu cha Yohana sura ya 4 na mstari wa 23 hadi 24. Nitaisoma kwa jina la Yesu. Lakini wakati waja tena umekwisha wasili, ambapo wenye kuabudu wa kweli watamwabudu Baba katika roho na kweli. Maana Baba anawatafuta watu wanaomwabudu namna hiyo. Mungu ni roho, na watu wamwabuduo lazima wamwabudu kwa roho na kweli. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Haya ni maneno ambayo tulifundisha wiki iliyopita. Maneno mazuri ya kwamba wamwabuduo halisi wanapaswa wamwabudu katika roho na kweli. Hilo ndilo neno tulilofundishwa wiki iliyopita. Na katika neno hilo siku ya leo tumepata watu ambao wanamwabudu Mungu katika roho na kweli wanaishi mwenendo, wanaishi je ama wanaishi aje? Bwana asifiwe. Watu ambao wanamwabudu Bwana katika roho na kweli wanapaswa kuishi aje na wanapaswa kutenda nini? Hilo ndilo neno Bwana ametupa siku ya leo. Maana wiki iliyopita tuliambiwa watu wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli, na hao ndio watu ambao Baba anawatafuta. Nasi tayari tumeshajiita ya kwamba sisi ni waabudu halisi. Sasa tutamwabudu je? Tutamwabudu aje? Nikakuja kupata kichwa chetu cha neno ya siku ya leo, watu ambao wanamwabudu Bwana katika roho na kweli wanapaswa kuiga mwenendo wa Mungu, kumwiga Mwenyezi Mungu. Ambao wanaandika teme ya leo ni kuiga, kumwiga Mwenyezi Mungu. Ichanga mi aya mwene ombe ma iikele vile Mungu lama mwene ombe injui kama nusuku kumwiga Mwenyezi Mungu. Watu ambao wanaabudu katika roho na kweli wanapaswa kumuiga, kuiga matendo ya Mungu, kuiga mwenendo wa Mungu, kuiga tabia za Mungu. Bwana asifiwe. Wanapaswa kumuiga Mwenyezi Mungu haji. Watu ambao wanamwabudu Bwana katika roho na kweli lazima wawe na tunda la upendo. Watu ambao wanamuiga Mwenyezi Mungu, jambo la kwanza ni upendo. Jambo la kwanza ni upendo wa Yesu, upendo wa Mungu wa kutupenda sisi wanadamu ndilo jambo la kwanza. Maana kabla ya sisi kumpenda Yesu, kabla ya sisi kumpenda Yesu ama Bwana Mungu, Yesu ambaye ndiye yeye Mungu, Yesu Mungu kwanza ndiyo alianza kwanza kutupenda sisi wanadamu. Bwana asifiwe. Mungu ndiye alianza kutupenda kwanza sisi. Kwanza yeye ndio alianza kutupenda sisi. Kwa hiyo twende tusome katika kitabu chetu cha Waefeso. Twende tuone upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Huo ndio upendo wa kwanza. Mtu ambaye anamwabudu Mungu katika roho na kweli lazima ajue kwamba anapendwa na Mungu. Hilo ndilo jambo la kwanza. Mtu ambaye anamwabudu Mungu katika roho na kweli lazima utambue ya kwamba unapendwa. Utambue ya kwamba unapendwa. Hauwezi kukubali tu kumtumikia Bwana katika roho na kweli ambaye humjui kama anakupenda ama hakupendi. Lazima ujue kwanza ya kwamba huyu Mungu ambaye ninaabudu ananipenda. Huo ndio upendo wa kwanza. Waefeso 4, Waefeso sura ya 5 mstari wa kwanza hadi mstari wa 2. Tusome kwa jina la Yesu. Kwa hiyo mwigeni Mungu, maana ninyi ni watoto wapenzi. Maana ninyi ni watoto wake wapenzi. Paulo anawaambia Waefeso ya kwamba mwigeni Mwenyezi Mungu kwa maana ninyi ni watoto wapenzi. Sio Waefeso tena saa hii. Paulo anatuambia sisi waabudu halisi tumuige Mungu, tuige tabia za Mungu, maana sisi ni watoto wapenzi, ni watoto ambao tunapendwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Paulo anawaambia watu wa Efeso ya kwamba mwigeni Mungu maana ninyi ni watoto wapenzi. Sisi ni watoto ambao tunapendwa. Sisi ambao tunamwabudu Mungu halisi, lazima tujue ya kwamba huyu Mungu anatupenda. Na ndio maana Paulo akasema katika hichi kitabu cha Waefeso, akasema ya kwamba mwigeni Mungu maana ninyi ni watoto wapenzi, ni watoto ambao mnapendwa. Kwa hiyo muige tabia zake. Maana mtoto mwenye anapendwa, mtoto mwenye anapendwa na baba yake ni yule mtoto mwenye anakuwaga na tabia nzuri. Baba yake akimtuma iko tayari, yaani ni mtoto mwenye ananyenyekea kupitia tu tabia zake, baba yake tu anafurahia tu. Na ndiyo maana Yesu alitupenda, ndiyo maana Mungu anasema ya kwamba sisi ni watoto wake wapenzi, maana tumejitoa na kumtumikia Bwana katika roho na kweli.
Amen. Amen. Barikiwa.
Ndio maana Yesu anasema hivi, Paulo anasema kwa Waefeso, asema mwigeni Mungu maana ninyi ni watoto wapenzi. Utamwabudu Mungu halisi na ujui kama wewe ni mtoto mpenzi? Haiwezekani. Lazima ujue ya kwamba wewe ni mtoto mpenzi, ni mtoto mwenye unapendwa. Kwa hiyo kwa wewe kufikia kupendwa, lazima ufuate, uige huyo baba yako. Baba yako anakuaga mpole, na wewe jitahidi sana uwe mtoto mpole. Baba yako anakuaga na adabu, na wewe jitahidi uwe na adabu. Baba yako ni mtu wa kujishusha, na wewe jishushe. Lakini unakuta watoto wengine wanashindwa kufuata tabia za baba yake, za baba yao. Unakuta mtoto anaanza kuchekesha baba yake, anaonyesha baba yake aibu. Watu wanasema, ule vile ni mtoto wa Ndamukunze ule. Hapana, Ndamukunze hakuagi vile. Mbona Ndamukunze anakuaga mpole? Why mtoto wake kuvile? Kwa sababu hakuiga tabia za baba yake. Kwa hiyo tunaombwa tuige tabia za baba yetu. Hapo ndipo tutakuwa watoto wapenzi. Hapo ndipo tutapendwa na Mungu. Tena akasema upendo, sura yake ya pili, upendo uongoze maisha yenu kama vile Kristo alivyotupenda na kwa ajili yetu akajitoa mwenyewe.
Amen.
Anasema hivi Paulo, upendo hiyo ndio maisha yetu ya kila siku, ambao Yesu alitupenda akajitoa mwenyewe, hakutajwa na mtu. Mbinguni kulikuwa tu kikao, nani ataenda mbinguni, nani ataenda? Hakuna mwenye alisema, wote kichwa chini, huko ni hatari, huko nani anaweza kwenda kule? Lakini Yesu akajitoa kafara mwenyewe, akajitoa, mimi nitaenda, mimi nitaenda huko. Ni upendo wa ajabu, ni upendo wa ajabu. Mwenzako kujitoa, kudharauliwa, kutemewa mate, ni upendo wa ajabu. Na akatuhusisha ya kwamba na sisi tuwe na upendo kama huo. Maisha yetu ya kila siku iwe ya upendo, tusiwe watu wa kusemeana vibaya. Maana wamwabudu halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Katika roho na kweli. Hata mtu akileta habari mbaya ya Janine kwako, akileta habari kwangu, unajua ule mzee Janine, yeah, ule mzee usimuone vile ni mchawi ule, ule ndo anawasumbua, ule ndo anafunga ile kanisa, ndo maana watu hawakuji. Utakuta tu siku ngapi tu, yeah, Sikia, lakini waabudu, na wewe ukisikia tena unapeleka kwa mwingine, lakini waabudu halisi, mtu akikuletea habari unakaa chini, unamsikia, unampandisha, unamshusha, unamwambia lakini unajua Wasuta hawatafika mbinguni, unajua Wasuta hawatafika mbinguni. Unamwambia hivyo, tusiogope, wewe ni mwabudu halisi, utamwabudu Bwana katika roho na kweli. Na wasema kweli tu. Unamwambia unajua kama Wasutwa ama watetaji hawatafika mbinguni. Sasa nakwambia habari yako, mie na wewe tutoke hapa twende kwa Janine, tusikie kama Janine atafanya aje. Ataogopa. Kama ni Sutwa ataishia hapo, na hakuna siku nyingine ataleta habari. Lakini watu kwa sababu sio waabudu halisi, akisikia habari tu anapata njia ya kukuteta, anaanza kukimbia. Hata urafiki utaishia hapo. Utakuwa urafiki halo na huko nyuma, kale kama mama usikaone vile, hivyo tu. Lakini sisi waabudu halisi tunaambiwa ya kwamba tusikuwe wachonganishi. Upendo uwe maisha yetu ya kila siku.
Amen.
Aseme upendo ndio mwongozo wa maisha yetu. Maana tukiwa na upendo hatutawahi kusemeana vibaya. Maana tukiwa na upendo hautaangalia mwenzako na kijicho, hautatamani vitu vya mwenzako, hautakuwa na chuki, hautakuwa na fitina. Ukipenda mwenzako, mtu mwenye unapenda hauwezi msemea kitu kibaya hata siku moja. Ukisikia kitu kibaya wewe unakigeuza kinakuwa kizuri. Upendo ndio maisha yetu ya kila siku. Kama vile Kristo alivyojitoa kwa ajili yetu, nasi tujitoe kafara kwa wenzetu. Tujitoe tu, hata akikukosea wewe jitoe tu msamehe, hata akikufanyia nini wewe jitoe tu. Yesu mwenye tunafuata alijitoa mwenyewe, lakini sisi wa Kristo tunashindwa kujitoa. Jambo kidogo tu unamwekea mwenzako vitu kuroho, kakitu kadogo tu kenye umesikia na udharau, lakini unakaweka miaka nenda miaka rudi. Hapana, sio hivyo. Mwabudu halisi hawezi kuishi kama hivyo. Mwabudu halisi ni mtu wa kusamehe. Maisha yake inafungwa na upendo.
Amen.
Maisha yake inafungwa na upendo. Maana katika upendo muna vitu vingi tutaviona huko mbele. Tutaviona huko mbele. Tujitoe kama vile Yesu alivyojitoa. Tutajitoa kupenda wenzetu. Utajikaza hata ako na tabia mbaya, we ujikaze tu mpende hivyo. Hata ako na tamaa mbaya, hata ni mtetaji, hata ni mtu wa aina gani, jitahidi umpende. Maana hivyo ndivyo tunaambiwa sisi waabudu halisi. Jitahidi umpende. Jitahidi umpende. Maana Yesu alijitoa kama dhabihu yenye harufu nzuri na sadaka ipendezayo Mungu. Kujitoa tu, ukijitoa kupenda mwenzako, Mungu atakuwa anakuona kama dhabihu yenye iko na harufu nzuri. Maana kila mahali unapopita unaonyesha upendo. Kila nafasi unapokwenda utaonekana kama dhahabu yenye harufu ya mzuri. Harufu yako ndio ile matendo yako. Matendo yako yenye unatoa ni matendo mazuri. Unapokwenda kusema neno moja, unafariji mtu. Hata alikuwa amevunjika moyo, kupitia upendo ambao umemwonyesha, anafarijika. Anakwenda kulala, anasema oh, ni Mungu ndiye alinikutanisha na mama Janine leo. Ni Mungu ndiye alinikutanisha na Papa William leo. Ona maneno yenye William aliniambia, kupitia upendo wako mtu analala iko na amani, mtu anafarijika, mtu anasikia raha tu, anajitahidi. Hata alikuwa nyuma, anajitahidi akufuate polepole, anajitahidi akufuate, aseme pale pale kuko kitu kizuri, lazima nifuate. Hata kama atachelewa, wewe onyesha tu upendo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo ndiyo matendo. Hayo ndiyo matendo tunapaswa tufanye sisi waabudu halisi. Jambo la pili, Ambalo linapaswa mwabudu halisi afanye ama alitende, upendo wa sisi kwa sisi. Upendo wa kwanza tulisema ni upendo wa Mungu na mwanadamu, upendo ambao Mungu alitupenda sisi wanadamu akajitoa mwenyewe kwa ajili yetu. Sasa upendo wa pili ni wa mwanadamu na mwanadamu mwenzake. Upendo wa pili ni wa mimi na Papa Bya Unda pale na mimi na Dada Dorcas pale. Huu ndio upendo wa pili kwa wale ambao wanaandika, upendo wa sisi kwa sisi. Tusome katika kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza 4:8-9. Nitaomba mchungaji asome, aende tu polepole.
Tunasoma kitabu cha Petro wa kwanza
4:8-9.
sura ile ya 4 mstari wa 8 hadi 9.
Ndio. Yeah. Pole pole mwalimu.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 8 hadi 9 inasema, zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana.
Yeah. Biblia yangu hapa inasema zaidi ya yote pendaneni kwa moyo wote. Zaidi ya yote tupendane kwa moyo wote. Sisi waabudu halisi. Sio kupendana ile ya nipe nikupe. Nikikupatia tu kazawadi, mama Raba kula anakuwa ananipenda sana kweli. Siku yenye sitakupatia, ya ule mama mbaya, ya alipata vitu pale hakunipa hata kamoja. Lakini hapa tunaambiwa zaidi ya yote pendaneni kwa moyo wote. Kwa moyo wote. Yaani unampenda mtu katika kila kitu chako. Ndio moyo wote.
Amen.
Pendaneni kwa moyo wote. Zaidi ya yote pendaneni kwa moyo wote. Maana upendo ufunika dhambi nyingi. Nasikia? Maana upendo ufunika dhambi nyingi. Upendo tu unaweza kufunika hata mahitilafu yangu. Kuko bibi na bwana wanaoana, utakuta bibi maybe bibi anakuwa kikoyozi, lakini kupitia upendo bwana anachunga tu. Ni upendo. Aseme upendo unachunga dhambi nyingi. Na ni kweli. Juu hata ukiona mwenzako anafanya kakosa, wewe utaenda na msema, na huko mbele tulishaambiwa ya kwamba tupendane kwa moyo wote. Wewe utaenda na msema, si unaficha dhambi vile? Unaficha juu ungesikia kale kabari unapeleka kanatawanyika, dhambi inaonekana. Lakini kama ulisikia fulani anakuaga kikoyozi, anakuaga anakoyola kwa kitanda, wewe una hapana, si ni ndugu yangu, acha niache. Unaficha tu inaishia. Mtaishi miaka, mwenzako yuko na hitilafu, hakuna mwenye atajua, hakuna mwenye atafahamu kama kuko shida. Aidha kutakuwa Mkristo mwenye yuko na shida mundoa yake, mwenye yuko na shida mfamilia yake. Lakini kwa sababu nyie ni waabudu halisi, hiyo mashida mtakuwa mnaifunga tu, mnamalizana huko, mnaendelea kuombeana huko, na dhambi haitakuja. Lakini kama wewe sio mwabudu halisi kweli, utaweza kuficha shida ya mwenzako? Hautaweza. Mwenzako akipata shida, wewe ndio inakuwa wimbo. Inakuwa wimbo kila nafasi una mafulani, atakoma Mungu wilaya kweli. Nilisemaka alikuwa anajitia kama yeye ndio mtakatifu sana. Nilisemaka tukitaimba mkanisa njoo anafunga na macho kabisa, unamuona kama Yesu anataka kuja. Hapana. Waabudu halisi hawana tabia hiyo.
Amen.
Waabudu halisi wanasitiri wenzao, wanafunga siri, wanafunga wingi wa dhambi. Juu ile maneno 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 njoo inaleta dhambi. Huyo analeta neno, huyo analeta neno, inakamata juu neno la kuaga mbaya. Mimi nitakwambia.
Leo tulienda Kashwarini. Nitaishia hapo tu. Leo tulienda Kashwarina tukaemea orange. Mwingine anakuja. Leo tulienda Kashwarina tukaemea orange na chonga na vitu anaongeza. Mwingine anaongeza njoo sindano ya kwako. Wingi wa maneno. Lakini tunaambiwa kwamba upendo unasitiri wingi wa maneno. Upendo tu unafunga. Neno ikikuja tu, ikale kimya. Hiyo italeta shida, ikale kimya. Hiyo ndio kazi ya waabudu halisi. Hapana, neno inakuja tu. Uko open. Neno inakuja tu. Neno inakuja tu unafunga. Hapana. Waabudu halisi tunaambiwa maneno ikikuja, tafadhali tujitahidi. Tujitahidi kuchunga maneno, tujitahidi. Inasitiri wingi wa dhambi. Inasitiri wingi wa dhambi. Muwe na ukarimu ninyi kwa nyinyi bila kunungunikiana. Aseme tuwe na ukarimu sisi kwa sisi bila manunguniko, bila kunungunikia mwenzako. Hata akikutendea jambo mbaya, we rizika tu, shukuru Mungu, ambia Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, nisaidie niweze kushinda. Aseme tuwe na ushirika sisi kwa sisi, tuwe na ukarimu. Ukarimu ni furaha. Ukarimu naweza sema jambo lingine ni furaha. Ukarimu ni mtu ambaye kama unapata mgeni, wageni wanakuja, unawakaribisha, karibuni, karibuni sana, Bwana awabariki, karibuni mketi. Kama ni juice iko pale, unaleta juice, unaongelesha watu vizuri. Huo ndio ukarimu. Hapana, unakuta uko na ndugu kama sisi hivi tumeshakuwa ndugu kwa ndugu, unakutana na Janine, wewe wote sura iko jambo mama, uko tu hivi. Hapana, huo sio ukarimu. Tunaambiwa ya kwamba tuwe na ukarimu sisi kwa sisi. Wakati tunapokutana tunafurahiana, tunasema Rama, jambo papa, unasema aje? Huduma inaendelea aje kule? Ile kazi ya sente iko sawa? Okay baba, uendelee na hiyo kazi, tunaendelea kukuombea. Mungu aendelee kukuwezesha. Huo ndio ukarimu. Kama uko na kitu cha kumpea, moyo wako unakusukuma. Asema nyinyi mbariki Rama kabisa. Mbariki. Huo ndio ukarimu ambao tunaambiwa sisi waabudu halisi. Aseme tuwe na ukarimu sisi kwa sisi. Tusikuwe watu wa kunungunikia wenzetu. Mwenzako akipata kazi nzuri, wewe njoo Mkristo, unaingia kanisa moja, roho inahangaika. Unahangaika, unakosa hata usingizi juu ya Mkristo mwenzako amepata kazi ya mzuri. Unaanza kunungunika, hey, yeye ndio mwenye anisikiliza na Mungu, mie ndio nabakia hivi. Hey, Mungu, hey, Mungu, na sisi wote tunaimbaka. Hey, Mungu, hey, Mungu, sisi wote tunakufuataka. Mbona wewe unampatia kazi ya mzuri? Mbona unampatia nyumba mzuri? Hapana. Tunaambiliwa sisi waabudu halisi tuwe na ukarimu sisi kwa sisi. Baraka ya mwenzako furahia. Mwenzako akibarikiwa, wewe bado hujabarikiwa, wewe furahi tu. Furahi. Muoneshe moyo wa karimu, furahi. Juu vile jinsi uko na furahi, Mungu anaona huyu hana chuki, huyu hana tamaa, acha nimpatie. Lakini ukiwa na moyo wa kuchukia wenzako, mwenzako anafanikiwa wewe unachukia, utaendelea kuwa na maisha ya choka mbaya, na utakuwa unatafuta kwa nguvu, utakuwa unahangaika. Unafurahia mwenzako, mwenzako anavaa nguo nzuri, furahie. Mwenzako anapata kwa masomo, furahie. Mwenzako anaimba mzuri, furahie. Juu sio yeye. Karama ni zawadi, ni zawadi tu tunapewa na Mungu. Kama anaimba kweli mzuri na kweli anamwimbia Mungu wa kweli, furahi tu, sikasirike. Juu hata hizi zingine karama hizi zinaleta fujo makanisa. Kiona mwenzako ndio anajituma sana kuimba, chuki inakuja. Hebu ndio anajifanya ndio watu wa Mungu. Kila saa yeye ndio anajifanyaka tu anajua kuimba. Hapana. Tunasema tuwe wakarimu sisi kwa sisi.
Sisi kwa sisi. Ukipata wageni, tafadhali jitahidi karibisha wageni kwa furaha, waonyeshe tabasamu. Kama chakula iko, wapangie. Kama hakuna hata chakula, wapatie hata maji wakunywe basi. Waonyeshe ukarimu. Maana wenzetu wa kale kwa sababu ya ukarimu walikuwa wanapata siri nyingi za Mungu. Sisi watu wa leo tunashindwa na ukarimu. Ukipata mgeni, kama ulikuwa unapiga nyama, hata hapa Ulaya viko mchoyo ni mchoyo tu, hautambadilisha hata kuwe na vini. Yaani definition ya mchoyo ni mtu mwenye akwagia anaridhika na kenye yuko nacho.
Mm.
Ndio definition ya mchoyo. Hata iko na vya mingi, hata rizika. Kwa hiyo mtu kama huyo hawezi kuwa na ukarimu. Akikuona unafika kwake tu anakumbuka ile yake samaki yenye alikaranga, tena ile yangu samaki ya mkubwa tena na wageni wanakuya, nilikuwa naandaa mie peke na familia yangu tena wanakuya. Hata karibu utaijua. Karibu. Karibuni, karibu. Karibu mule vile. Tuko sawa, karibu. Magonjwa tu. Yaani utaona tu na karibu tu. Inaonyesha tu ni mtu mwenye hana ukarimu. Karibu yake tu inaonyesha. Lakini sisi waabudu halisi, karibu yako hata kama huna chakula, mtu aseme pale kwa ule mama, hata kungekuwa chakula ningekula kabisa. Kupitia ile karibu. Hapana, ni hatari. Wana wa Mungu, tuwe na ukarimu. Tuwe na ukarimu wana wa Mungu.
Mm.
Waabudu halisi tunaombwa tuwe na ukarimu. Tuwe na ukarimu. Twende katika neno letu la tatu. Neno la tatu linasema mwabudu halisi lazima awe mvumilivu. Mwabudu halisi lazima awe mvumilivu. Maana utapitia katika mambo mengi.
Mm.
Mwabudu halisi, jina ngumu hiyo. Utapitia katika mambo mengi. Lazima uwe mvumilivu. Maana utachekwa na watu, utadharauliwa. Kuna watu watakuona hufai. Ule naye mbona anachakaa sana? Angalia gisi iko kama mtu mwenye hana Ulaya. Anajitia aje? Lazima uwe mvumilivu. Lazima uwe mvumilivu. Mwabudu halisi lazima uwe mvumilivu. Twende tusome kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 na mstari wa 4 hadi 8.
Inasema
Ngoja baba tasoma. Waabudu halisi. Ndiyo. Twende.
kusoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wake wa 8 inasema, upendo huvumilia, hufadhili.
Upendo uvumilia, tena upendo ufadhili. Upendo unahifadhi watu. Ukipata wageni kama uko na hifadhi, unahifadhi watu. Na kama uko na upendo lazima uvumilie mambo yote.
Mm.
Upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni.
Acha nisome katika ile neno nielewe hiyo neno ausudu. Yeah. Mwenye upendo uvumilia, ufadhili. Mwenye upendo hana wivu. Nasikia mwenye yuko na upendo haukuagi na wivu. Ndio gisi tunaambiwa. Mwenye yuko na upendo anavumilia, tena anafadhili watu na tena hana wivu.
Mm.
Mwenye upendo ajidai wala Aseme kama sio mie angekuwa na kale kagari, si mie ndio nilimtafutia ile kazi. Hii ako na lala jivuna vuna. Hapana. Wanasema mwenye yuko na upendo ajidai wala hana wivu. Lakini watu wamoja akitafutia mwenzake kama ni kazi, anatawanisha habari. Kama Elena iko na ile kazi, mie nguvu zangu zile angepata wapi? Na ile masomo yake ya chini akusoma hata kusoma, kama sio mie angekuwa wapi? Kama sio mie, hapana. Waabudu halisi hawako hivyo, hawajidai, hawajipandishi. Wewe tu unajipandisha, sema isingekuwa mie hii ile kanisa ya Free Methodist kama ilishakufa hii, basi wanajua nini? Kama ile kwaya, kama mie sikupanga sauti, nani njoo atapanga? Hakuna hata mmoja. Hapana. Waabudu halisi hawajidai. Waabudu halisi hawajivuni. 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 Wamoja wanajivunia karama ambao tu ni zawadi. Unajivunia karama, unaona mtu anajipandisha. Leo niliimba sana mpaka watu walilia. Nilililisha watu mie. Yeah. Hapana. Wewe ndio utalilisha baba yako wewe. Utaweza kumlilisha baba yako wewe? Wewe tu kuimba tu yangu mema Mariamu baba yako alie. Ni Yesu. Ni Yesu ndiye alituma alie, sio wewe.
Amen.
Na kama uko na tabia kama hiyo, hiyo saa hivyo unashuka chini unapiga magoti. Juu ni kiburi ndio inapanda ndani yako.
Amen.
Unajipandisha, uko na karama, wende piga pendo mpaka wakuite. Ana neema kuja sasa upige pendo. Hapana. Mwenye upendo kwake anajivuna. Na kwake anajidai. Na kwake na wivu. Mwenye upendo kila kitu kwake kiko tu, kiko easy, kiko wazi. Uko wazi tu kila kitu. Mambo ya kuimba inafika, wewe uko tayari pa. Unajua, yani mwenye upendo ni mtu mwenye anajitambua, anajua aseme mie Mariamu nikipanda pale mbele, si mwimbii Okoro, si mwimbii Mama Janine, si mwimbii Elena, yani si mwimbii mtu yoyote. Nimesimama hapa kwa ajili ya kumwimbia Mungu aliye juu juu zaidi. Maana miungu ni mingi mama. Naweza kusimama hapa kumbe uko na mwingine Mungu wako mwenye uko naimbia. Lakini sisi waabudu halisi tunamwimbia Mungu mwenye yuko juu juu zaidi, mwenye yuko juu ya wote. Kwa hiyo kama unatambua hilo, hautawahi kujivuna, hautawahi kujidai. Kama unatambua hilo, wewe mwabudu halisi, ya kwamba nikisimama hapa kupanga masauti kwenye kwaya, sipangii mtu fulani, niko nafanya hii kazi kwa ajili ya Yesu, niko nafanya hii kazi kwa ajili ya Mungu. Ndiposa watu wengi wanashindwa hata kumwimbia Mungu kwa sababu ni mtu mwenye anajidai. Atafika mkwaya kama aimbe, kama aache, mtu anatoa kasauti kama basi mie kama sikutoa hii voice yangu yenye Mungu alinipa, nani ataimba mzuri? Mie ndo soprano top at the top. Hapa haujui kenye uko mwake. Lakini kama unajua, usingejidai, usingejivuna, ungejishusha. Njoo Mungu afanye kazi kwako. Ungejishusha. Waabudu halisi sio watu wa kujidai. Tafadhali tusijidai kupitia karama zetu, kupitia maisha yetu ya kifedha, ya nini. Wewe hata unitafutie kazi ya aina gani, hata unipatie nguo ya aina gani, usiende unajitapa. Ule anaanza vala juu yangu, alikuwa vile, sasa alikuwa anavala manguo ya kukatika, lakini juu yangu napatia manguo, saa hii anaanza kujipandisha, si ni mimi ndio namweka vile. Hapana, ukiwa vile tutakutoa mkaratasi ya waabudu halisi. Wewe sio mwabudu halisi. Mwabudu halisi anavumilia. Anavumilia yote. Yote. Hata mimi nikikukosea, tafadhali jitahidi nisamehe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Ni mtu ambaye anavumilia, ni mtu mwenye ajidai.
Hajivuni. Mwenye upendo hakosi adabu, hatafuti faida yake mwenyewe, hatafuti faida yake binafsi. Mwenye upendo tena, ukiwa na upendo lazima uwe na adabu, na kila kitu chenye unatafuta hautafuti kwa faida yako mwenyewe, unatafuta kwa ajili ya wenzako wote. Mwenzako akiwa hana kazi, unajitahidi mtafutie kazi juu ikuwe faida ya nyie wote. Juu mimi nikipata kazi, sehemu ya 10 ikikuja hapa inainua kanisa letu, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo mwenye upendo lazima awe na adabu. Ukikuwa unakosa adabu, ujue ndani yako hamna upendo. Ukuwe na adabu, uheshimie mdogo kwako, mkubwa kwako, lazima umheshimu. Na kila kitu chenye unafanya, usizani asema unafanya kwako wewe binafsi, hapana, unafanya kwa ajili ya wengine. Ndio maana hata kimwili mko naona serikali inajitahidi kusomesha watoto. Mnadhani aseme serikali inasomesha nyie kwa ajili ya faida yetu? Sio yetu tu, ni kwa ajili ya faida ya nchi. Mwe mkisoma mtasaidia serikali. Mnasikia? Kwa hiyo usijidai aseme hii kazi yangu ni kwa ajili yangu mimi binafsi. Achana na hao wote. Kama uko na ndugu wa Afrika unawaacha. Hapana. Kila kipato unachopata sio faida yako mwenyewe, ni kwa ajili ya watu wengine. Lakini watu wanajisahau. Hawaangalii hata kimwili. Serikali inakazana tu, mtoto akichelewa kwa masomo, message inakuwa. Kwa nini Elena hakwenda kwa masomo? Kwa nini? Kwa nini? Unajua ni nini? Faida ya nchi. Utakuwa daktari, utatibu watu Australia. Utakuwa huyo kama ndo builder, utajenga manyumba. Utakuwa engineer, utatengenezea watu electricity. Basi utakuwa unatengeneza mwako tu, utatengenezea watu wote. Utakuwa cleaner, uta clean manyumba ya watu na hospitali. Njoo faida ya watu wote. Na njoo kisi tunaambiwa sisi waabudu halisi, kila kitu ambacho unafanya sio kwa faida yako mwenyewe, ni kwa faida ya watu wote. Ni kwa faida ya watu wote. Ukisimama hapa tukulisha neno ni faida yetu sisi wote.
Amen.
Margaret hapa anasimama kulisha neno ni faida yetu. Neno yenye utaleta hapa ikinigusa naenda kubadilika, si ndio faida hiyo? Kwa hiyo kila jambo unalotenda sio kwa faida yako mwenyewe, ni kwa faida yetu sote. Mjue hilo. Ni kwa faida yetu. Wala hana wepesi wa hasira. Aweki kumbukumbu ya mabaya. Aseme sio mwepesi wa hasira. Mtu mwabudu halisi sio mwepesi wa hasira na wala haweki kumbukumbu. Njoo unatia katabu yote inajaa, unatia kitabu inajaa ya maneno. Ile siku Mama Rama alifanya hivi, ile siku Mama Rama alifanya hivi, ile siku. Tunaambia mwabudu halisi haweki kumbukumbu ya mabaya. Sio mwepesi wa hasira. Kidogo tu ulishakasirika. Hapana. Mwenye upendo hawezi kasirika. Mwabudu halisi mwenye anamwabudu Bwana katika roho na kweli hapaswi kuwa na hasira ya haraka. Hapaswi kuweka kumbukumbu ya vitu vyote vyenye ulitendewa. Kwanzia ungali mtoto unaanza hesabia, oh ile siku, oh ile siku. Hapana. Wewe sio mwabudu halisi. Mwabudu halisi anavumilia yote, anasamea yote, hajivuni, hajidai na hana kumbukumbu yoyote. Hata ukinitendea sahihi, iko simple. Hata watu wanashangaa, mbona mama fulani hakuwaga anakasirika? Mimi siku moja niliwahi kuambiwa hivi, nasema, mbona wewe hakuwaga unakasirika? Unakuwaga tu vile saa zote tu uko na furaha. Hakuwaga unakasirika juu ya nini? Mimi nikamwambia ni Mungu ndiye aliniumba hivi. Vimoya vikikuya mie jambo mbaya kikuja kwangu, niwaambie gisi moyo wangu nakuaga, tafadhali. Mie mbele nilikuaga hivi. Mtu akinitendea jambo mbaya, sitaongea, sitasema chochote. Nitakaa tu kimya, Kimya kabisa, na yule mtu hatajua. Sasa nikikaa hivyo nakosa amani pale. Kama ni mtu alikuwa analeta shari kwangu, ananitukana, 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 mie sitamwitikia. Mie tangu kuzaliwa sijui kupigana, sijawahi. Siku moja tu niliwahi, wanasema twende upigane, upigane kwa masomo Serengeti, najua papa anajua kuwepe Serengeti. Pia anakuwa sasa tupigane, twende kupigana. Mie nitafanya sawa, tutaenda leo. Nisha kukimbia sana, leo tutaenda, leo tutaenda. Kufika pale muone jinsi Mungu anafanyaka. Mungu ni hatari. Kumbe ingine si ilikuwa kupiga, ni shetani. Mungu akisema sema wewe sio wa kule. Hauwezi kutoa kupiga hata ngumi hivi. Mie vilinifikia naenda pale tu. Nishajitahidi niende kupigana. Kufika pale tuko macho kwa macho na mwenzangu. Nikasikia naanza kutetemeka. Nikaanza kutetemeka, hatujapigana. Nikaanza kutetemeka. Nasema Mungu, mimi hivi nitaweza? Si nitapigiwa hapa mimi? Nikaanza kulia na sijapigwa. Ingali tu maneno tu, mwenzangu alishasema maneno ya tatu. Mimi naanza tetemeka, naanza kulia. Pale pale nikashishe tu asema, sitapigana, mwe muendelee na vyenu. Kinakimbia, mnajua mambo ya kule. Kinakimbia kina nguvu, mimi hata mseme. Mimi sitaki kujua, sitapigana. Sina nguvu. Njoo nilikuwa na hasira, nilikuwa napangilia tu. Nasema mie huyu Mariamu niseme hata nipigane na mtu. Na target fasi hizi mbili. Na target nimpige ngumi huku mapua. Juu ngumi hapo inalumaka, nikimpiga ngumi kwa mapua ni damu ndio itaanza toka. Atasikia kuluma sana. Na hapo hapo naleta shida. Fasi mbili hapa na kumacho. Juu nikimpiga ngumi kumacho hata niona tena. Atakuwa ananitafuta hata niona. Sasa Mungu akasema hapana, italeta shida. Na mimi sitaki wewe mshida. Mungu akakatala. Tuishakuwa kutere. Mungu akakatala. Hiyo ikapita. Lakini nikaendelea na huo moyo. Hata mtu akinikosea, mimi naikala kimya. Nikishaenda kule maneno yanakuja juu ya nini? Pale kwenye alisema hivi, ungesema hivi, na ungesema, ishakuwa trop tard, ishapita. Sasa nitasemea wapi? Bwana asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa hiyo tunaambiwa ya kwamba tusikuwe watu wa kuhesabu mabaya. Tuwe watu wa kuvumilia. Mwenzako akikutendea jambo usilihesabu. Huo moyo wa kuficha, wa kukaa kimya ulipita, Bwana akauondoa huo moyo wangu wa kukaa kimya. Hata nimeumizwa sitatoa neno, nakaa kimya, lakini moyo unaumia sana. Mungu akauondoa. Mungu akanionyesha kwamba, akaniambia nikijihisi kama nimeumia sana, ananiambia toa neno moja, lakini liwe neno la busara. Nikiumia, hata mzee wangu hapa akiniumiza lazima niseme. Nikisema nasikia moyo unatulia. Na ikikuwa jambo tu naona sema haina hata maana, sitahangaika, nitasikia tu na ninaitupa kule, inaishia hapo. Na ndio sisi tunaomba waabudu halisi. Kuna ingine maneno inakuja tu, wewe acha tupilie mbali, achana nayo. Njoo hii Yesu anasema tusikuwe na kumbukumbu. Tunatupilia mbali. Tusiwe wenye kumbukumbu. Sio na kumbukumbu ya mabaya. Afurahii uovu. Mtu mwenye upendo afurahii uovu, bali ufurahia ukweli. Ufurahia ukweli. Aseme mwenye upendo afurahii uovu. Uovu yani ni dhambi. Dhambi ilishazaa. Dhambi ilibeba mimba ikazaa uovu. Uovu ni dhambi ilishashindikana. Uovu ni dhambi ilishashindikana. Kwa hiyo tunaambiwa mwenye upendo afurahii uovu. Mwenye upendo anajitenga na uovu kila wakati. Unajitenga na uovu kila wakati. Kila jambo ambalo unaona ni kinyume na mapenzi ya Mungu, unajitenga nalo.
Unajitenga na uovu, unakimbia dhambi, unakimbia kutenda dhambi, unakimbia kumkosea Mungu wetu. Lakini watu wanajiingiza katika dhambi, wanaambiwa hapana, ili ni jambo baya, achana na hiyo, huko mahali pabaya, asikii, achana na hiyo. Maana yake ukiona mtu kama huyo, ujue ya kwamba yeye sio mwabudu halisi. Mwabudu halisi afurahii uovu, afurahii uovu. Mimi niko na kitu ambacho kinaniuma sana sana. Niko naona waimbaji wa miaka, mwimbaji wa miaka anaimba, anasikia neno miaka, lakini akikuja kuimba wimbo wake mwenyewe anaenda kurekodi. Ni mwimbaji kama ni wa Free Methodist. Tunaambiliwa waimbaji lazima tujisitiri, tusikuwe tunajipodoa, tusikuwe tunatia hivi maplante, tusikuwe. Lakini unakuta huyo ni mwimbaji wa miaka, alikuwa anaimba, anavaa kitambaa, anajisitiri, akienda kurekodi wimbo wake mwenyewe, mama utamlinganisha na ile majini ile, kama njoo mama mtu anasemaka. Inasikitisha sana, inahuzunisha sana, maana tunaambiwa sisi waabudu halisi hatufurahii uovu, lakini watu kama na hao wanafurahia uovu. Wanaambia Mungu aseme, kule kwenye ulikuwa unanipeleka waabudu halisi wavaaja vitambaa, mimi sio wa kule, nilikuwa naenda kule juu ya sheria ya kanisa tu. Hapana, inahuzunisha sana. We mwimbaji wa miaka, we Mkristo wa miaka, kila siku nasikia mafundisho, kila siku nasikia mafundisho, lakini haubadiliki. Mambo ya anasa inakubeba, mambo ya dunia inakubeba. Kidogo tu unabadilika badilika, unabadilika marangi kama ile mcho nini mama anataka nini, kameleo. Unakuwa Mkristo kameleo. Sasa Mungu atakuonea wapi? Unakuwa Mkristo kameleo. Saa hii uko na rangi fulani, saa hii uko na rangi fulani. Inahuzunisha sana. Inahuzunisha sana waabudu halisi. Inahuzunisha sana wana wa Mungu ambao mnapendwa na Mungu. Inahuzunisha sana. Tunaambiwa tumuige Yesu Kristo, tumuige mwenendo za Mungu, tuige mwenendo wa Mungu. Mungu ana mwenendo gani? Akasema ajidai, apelekwe na vitu vidogo, anavumilia maisha yote tu anavumilia, lakini wewe kitu kidogo tu ulishaenda kuwaganga. Hii kichwa sitapona kweli. Hapana, acha niende kwa Mungu. Hapana. Tunaambiwa waabudu halisi wanavumilia kwa yote. Inahuzunisha sana. Waabudu halisi hatuonekani kuanzia nje, hatuonekani. Tunabakia tu Wakristo wanaitaga ngongolo kukanisa, njoo mama pastor huyo, toka out uone gisi utaona mtu. Unakutana na Mkristo hivi unashangaa, unashangaa. Lakini sisi waabudu halisi tunaambiwa ya kwamba tusiige mwenendo wa dunia, tusiige tabia za dunia, tufanane na Yesu. Yesu alikuwa mpole, Yesu alikuwa mnyenyekevu. Maneno ya Yesu ilikuwa ya ajabu, ya ajabu. Yesu angali miaka 12 anatiliwa katika hekalu na wazee. Wazee wanashangaa, wanasema ni hekima ya namna gani? Ni hekima ya namna gani ambayo huyu mtoto, ona huyu aka katoto ka Yusufu njoo kanasema maneno kama haya. Walikuwa wanamuona Yesu kwa mwili, hawakujua ya kwamba Yesu ni Mungu katika mwili. Hawakutambua hilo. Wakaanza kudharau, wakaanza kushangaa. Lakini wewe Mkristo wa leo, Mkristo wa leo, uko na doa gani uko nje? Uko na hali gani uko nje? Unamwabudu Mungu aje uko nje? Unamwabudu Mungu wako aje? Ambao unajiita sema wewe ni mwabudu halisi, wewe uko na upendo, wewe ni mvumilivu, unasema aje uko nje kwenye tunaenda? Unasema aje?
Atasema nini pale? Mama Shalini atasema nini pale? Mama Margaret anasema nini pale? Wanasubiri. Wako hivi wanasubiri. Msizania sema hatuonekani. Ye, ni hatari. Ni hatari. Tumesema kweli tuko waabudu halisi. Lazima tujiingize na kila kitu. Tusiache hata kakucha.
Amen.
Tusiache hata kadogo. Jiingize tu. Lakini ukiwa mguu nje mguu ndani, unapata shida. Shetani atakuburuza kweli. Atakuonyesha kweli. Juu utakuwa kama leo. Utakuwa kama leo. Leo uko Rushi, leo uko Vere, leo uko Pepo. We mtu moya. Sasa Yesu akikuja atakupatia wapi? Wapi? Jamani, tujitahidi. Waabudu halisi tujitahidi. Waabudu halisi tujitahidi, tufuate mwenendo wa Mungu ambaye alitupenda jamani. Akasema ninyi ni wapenzi wangu, nawapenda watoto wangu wapenzi, na akamtoa mwanae pekee Yesu Kristo, akajitoa mwenyewe. Nasi wa Kristo tujitoe, tujitoe kafara. Kujitoa kafara ni kujitahidi kuacha vile vitu ambavyo Mungu hapendi. Jitahidi kuacha. Kama ulikuwa mtu mwenye tamaa sana, jitahidi, Mungu anakataa tamaa. Kama ulikuwa na chuki, jitahidi acha chuki. Kama ulikuwa huwezi kuvumilia kitu kidogo, huwezi kuvumilia, unatamani tu kila saa. Bwana anasema hizi pesa hizi tutanunua kitu fulani. Papa anasema sema tuko na project ya kununua kitu fulani. Njoo sasa wewe mtoto unaleta vyako vya masomo. Papa, kwa masomo wananiomba hiki, kwa masomo wanasema hiki, kwa masomo. Hapana, wewe ni mvumilivu. Tunaambiwa tu wavumilivu. Na sisi wanawake, sisi tuko na shida sana. Tunataka kila tunachopanga ile ile saa kifanyiwe kazi. Tuko na shida. Utaimagine kupata mwanamke kama huyo. Yeye ndio anajua account kisi iko. Yeye ndio iko naongea na bwana kila siku. Kila siku tuko naongea, tuko na project fulani. Tena yeye ndio wa kwanza kuleta mabudget, budget hii huku. Sasa unataka yule bwana aseme nini jamani? Unataka yule papa aseme nini? Na kila siku Mungu anasema, bibi yangu, pesa hii sie wakashindia ndonge wa kunyumba, pesa hii, hii pesa hii tutanunua ile ploti Afrika. Hizi pesa sipende zitoke. Ile saa ndio baba de baba nitafanya hivyo bwana yangu sijui nini. Hey, tembea out kidogo ukute mama na mkuze yuko na kiato kampya. Wabocho wako waje. Unakuja unaleta osocha, unakuja sasa unajikuna, tasema aina baba de baba. Nitasema pengine mwanamke ni bambi banadanganya. Pengine wanasema oh, banakamata ile kama ni manguo banaficha, huyu alishakamataka deni zamani, iko tu nyumba atambia bwana. Tuko na mazambi mwanamke, tuko nafanya mazambi. Yesu anatuambia tu waabudu halisi. Unakamata vitu unachunga mule, unachunga kisha unakuwa na profite, una profite. Kuko siku bila kushinda ndio unakuja kwa mzee. Unajua ile siku nilikamataka deni, papa afoke iko na shida. Akisema hapo iko na shida, ana shida. Wewe njoo uko nachunga hizo pesa. Mie hivi najua kama tuko na 20,000, mie najua kama tuko na mipango gani. Jamani, tuko tunaangalia hata time ya kulomba mwanaume pesa. Kuko muda wa wewe unaweza kwenda kwa papa unamlomba pesa na atasikia iko wazi atakupatia. Na kuko muda wewe unashindwa hata kutoa shida. Chuko na muonea huruma. Jamani, tuonee wazee wetu huruma. Wanawake tunashindwa kuonea wanaume huruma. Tunajua ataenda kukazi, si ataleta zingine. Hapana, ni mwanadamu kama wewe. Jitahidi sana. Kila wakati tu napenda hiki, napenda. Sasa wewe utakuwa mtu gani? Utakuwa mtu gani wewe? Kila wakati wewe unapenda tu. Hapana. Mulishapangilia kitu.
Tulikuwa na mipango ile yenye itachiki pesa kutoka sana tulishafanya, lakini hii saa naona kama kamba iko afadhali kidogo, naweza leta hata shida ya 100 hapo, siwezi kuwa. Kuko muda kusema papa na papa atakataa, lakini kuko muda wazee wetu wanatoa pesa shingo upande tu, wanazitoa tu basi tu sababu ya kutupenda. Lakini tujihadhari sana waabudu halisi, waabudu halisi, tafadhali tu wavumilivu kila wakati. Mwenendo wetu